Kama wewe ni mtumiaji ama mtu wa kuperuzi sana kwenye mitandao ya kijamii, basi hizi taarifa zitakuwa ngeni sana kwako. Tangu wiki hii imeanza kuna taarifa za kuhudhunisha zinazoendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram kuhusiana na maendeleo ya kiafya ya mkurugenzi wa vipindi wa Clouds Media Group anayefahamika kwa jina la Ruge Mutahaba. Sio jina geni sana kama wewe ni mfuatiliaji sana wa mambo ya sanaa ama burudani kiujumla. Kupitia kitengo chake cha masuala ya sanaa na burudani, Ruge amekuwa mchango mkubwa sana kwa kukuza vipaji vya vijana wengi wenye ndoto za kufanikiwa kimuziki hapa nchini. Wapo wasanii wengi wakubwa ambao wamepitia katika mikono yake Ruge Mutahaba, akiwemo Diamond Platnumz, Alikiba, Barnaba, Linah na wengine wengi. Ruge Mutahaba alianza kuumwa tangu mwaka jana na alishawahi kulazwa kidogo katika hospitali ya Kairuki iliyopo jijini Dar es Salaam na baadaye kuhamishiwa India kwa matibabu zaidi. Juhudi za jopo la madaktari wa Muhimbili na Kairuki walikaa na kujadili na kuona jinsi gani wanaweza kumsaidia, hivyo basi wakapata best solution. Ni bora akapate matibabu nchini South Africa kutokana na umbali India, ni vyema akapate matibabu nchini South Africa kwa vile karibu na Tanzania. Mbaki Mutahaba ambaye ni mdogo wa Ruge Mutahaba aliweka wazi maradhi yanayomsumbua kaka yake kuwa Ruge anasumbuliwa na matatizo ya kufeli kwa figo. Hivyo japokuwa yupo South Africa, lakini gharama za matibabu zipo juu sana, huku akitueleza kuwa gharama hizo zinafikia milioni 5 hadi 6 kwa siku, na ametoa shukrani kwa wale ambao wanaendelea kumsapoti ama wanaoendelea kutoa sapoti, akiwemo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na wengineo wengi. Licha ya sapoti inayotolewa na Rais JPM, lakini bado kama familia inahitaji mchango wako wa hali na mali ili kumwezesha ndugu Ruge Mutahaba arudi kwenye hali yake njema ya afya kama ilivyokuwa hapo awali, kwa kumwombea, lakini pia kumchangia kwa chochote kitu ulichobarikiwa. Kuna namba za simu za mdogo wake kiume anafahamika kwa jina la Kemilembe Mutahaba ambazo unaweza kutuma mchango wako kwa njia ya M-Pesa. Namba hizo ni 0752 222 210. Ruge Mutahaba amebahatika kupata watoto wawili kwa aliyekuwa mpenzi wake wa zamani anayefahamika kwa jina la Zamaradi Mketema kabla ya kuachana. Na wakati jana akihojiwa na Cloud 360, Zamaradi aligusia kuhusu ukaribu uliopo kati ya watoto wake na baba yao, ambapo alieleza kuwa amekuwa akiwasisitiza sana watoto kumwombea baba yao, huku akiwapa matumaini kwamba wakifanya hivyo basi baba yao atapona. Na mara nyingi watoto walikuwa wakienda kushinda kwa baba yao na jioni kurejea kwa mama yao, na kauli yao ilikuwa wakimwambia mama yao kuwa tumemwona baba kawekewa kitu shingoni. Kipindi hicho Ruge bado yupo hapa nchini Tanzania. Naam, kwa hayo basi unaweza kutufuatilia tena kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter @BMTV Tanzania, lakini pia una subscribe channel yetu ya BMTV Tanzania kwa ajili ya kupata habari nyingi na zaidi kutoka chumba cha habari cha BMTV Tanzania. Nikushukuru sana kwa kuwepo nami mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Patrick Zakaria. Tukutane tena kwa mara nyingine tena hapo baadaye. Asante.